So it doesn't matter how rich you are in the church and how much you give. As long as you have not first given yourself to the Lord, then the Bible says that the Lord hates the sacrifice of sinners. And especially if they give it with the wrong motives.
Asante Bwana.
The second step.
Jambo la pili, hatua ya pili.
The second step. Urasakashukuriaba Santa.
Asante Bwana.
Uribukusukuribaka Santa. Thank you, Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Urabakasikiriaba.
Thank you Jesus.
First Samuel 16, 10
Samueli wa kwanza 16. 16 fungu la 10 mpaka 13.
to 13. Hii inawatahadharisha. This is a waking up call.
Hii ni jambo la kuamshwa wewe sasa.
Inawatahadharisha kila mtu, kila Mkristo ambaye yuko hai.
Unatahadharishiwa. Kila mmoja. Every Christian who is alive.
First Samuel 16, 10 to 13.
16 10 mpaka 13.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In simple terms,
Kwa neno la urahisi tu.
in simple terms, praise God.
Kwa neno la urahisi. Bwana asifiwe.
Then Samuel took the horn of oil.
Yese akapitisha wanawe 7.
No, that is verse 13. Let's just go.
Haya, 13.
Then Samuel took the horn of oil
Basi Samueli akachukua pembe ya mafuta
and anointed him in the midst of his brothers.
na akampaka mafuta katikati ya ndugu zake, na Roho wa Bwana akamjia Daudi.
And the Spirit of the Lord came upon David from that day forward.
Kuanzia siku hiyo
Forward. Eh? So Samuel arose and went to Ramah.
Samueli akaondoka akaenda Rama.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Then Samuel took the horn of oil.
Basi Samueli akachukua pembe ya mafuta.
Took the horn of oil.
Akachukua pembe ya mafuta.
This is the second step.
Hii ni hatua ya pili.
This is the second step that makes up the foundation of a Christian.
Hatua ya pili hiyo inayotengeneza msingi ya Mkristo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He took the horn of oil, the horn of oil, and anointed
Akachukua pembe ya mafuta, pembe ya mafuta, akampaka Daudi.
David. Before David was anointed, yes, is it yes?
Kabla Daudi kupakwa mafuta,
Jesse had brought all the brothers of David, and the oil refused to come out, to come out.
Yese alileta ndugu zake Daudi, na mafuta yakakataa kumwagika, kumwagika.
And the Bible says, the moment Samuel anointed David,
Biblia inasema punde Samueli alipomtia mafuta Daudi, Roho wa Mungu akamwingia, akamwingia, alimwingia,
the Spirit of God entered, entered, entered into David, into David, into David.
akamwingia Daudi, akamwingia Daudi, akamwingia Daudi.
After salvation, after salvation, for you to lead a perfect Christian life,
Baada ya kuokolewa, baada ya wokovu, ili uishi maisha makamilifu ya Ukristo,
a complete Christian life, a balanced Christian life, you must be anointed.
maisha makamilifu ya Mkristo, maisha ambayo yako sambamba, lazima upakwe mafuta, lazima ujazwe, lazima ubatizwe
You must be filled. You must be baptized with the power of the Holy Ghost.
kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
With the power of the Holy Ghost. And this has been very rare in the church of Jesus Christ.
Na hii imekuwa haba kwa makanisa ya Kristo Yesu, kwa mwili wa Kristo Yesu.
In the body of Jesus Christ. It's been very rare.
Imekuwa haba, imekuwa adimu, imekuwa haipatikani.
Very rare. Very rare. And the moment we are saved and we are not baptized with the Holy Spirit, we lack power.
Na punde tu tumeokolewa na hatujabatizwa na Roho Mtakatifu,
We lack power.
twakosa nguvu, twakosa nguvu, twakosa nguvu kutusaidia kuungama kwetu, imani yetu, kukiri kwetu, kuamini kwetu na kukiri kwetu na Ukristo wetu, twakosa nguvu.
We lack power to keep up our confession, our faith, our confession, that our believing and our confession, our Christianity, we lack power. Praise God.
Bwana asifiwe.
The Bible says, when David was anointed, the Spirit of God had to come in to give him power, to give him power, to become a servant of God, to be able to do what God expects of him.
Biblia inasema Daudi alipopakwa mafuta, Roho wa Mungu ilibidi aje ndani yake, ampatie nguvu, ampe nguvu, afanyike mtumwa wa Mungu, akaweze kufanya kile Mungu alitarajia afanye.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Yes, we have to be filled with the power of the Holy We have to be baptized in the power of the Holy Spirit.
Lazima tujazwe na zile nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima tubatizwe katika nguvu za Roho Mtakatifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
When we get saved, when we get saved, when we go through this procedure of believing and confessing, immediately, immediately, a deposit, a deposit
Tunapookoka, tunapookolewa, tunapopitia kanuni hii ya kuamini na kukiri, ghafla tu, ghafla kunawekwa kitu ndani, kunawekwa kitu ndani
of the Holy Spirit comes into you.
ya Roho Mtakatifu anaingia ndani yako.
The Bible calls it a stamp of ownership.
Biblia inaita hivi, yani ni muhuri wa kwamba unamilikiwa, ni muhuri kwamba wewe ni mtu wa mwenyewe.
A stamp of ownership. Praise God.
Bwana asifiwe.
Of God.
Ya Mungu, muhuri wa Mungu, wewe ni wa Mungu, watu wa muhuri kwamba wewe ni wa Mungu.
Of God. Of God. Of God. Praise God. A deposit. A small deposit.
Ni yani ni kitu ambacho umewekewa kwanza.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The moment you stamp here on a book, on a paper, what is there?
Unaposimama kwa neno hapa kwenye karatasi, kile ambacho
It is not the liquid of the stamp.
si ile muhuri, mafuta ya muhuri wake, si ile maji maji ambayo unatumia kwa kuweka muhuri ambayo iko hapa.
It is not the liquid you use for stamping, which is here. No, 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 no. What is there is just a small smear, a faint smear of that liquid, of that liquid, to show that this what you have stamped belongs to you.
Hapana, kilicho pale ni kunyunyuziwa, kunyunyuziwa kidogo sana kwa ile maji maji ya ile maji maji, kuonyesha kwamba kile ambacho umepiga muhuri ni chako wewe, ni chako wewe.
Belongs to you. Now after that stamp, after that stamp, now God wants, He wants you to take now the liquid of the stamp in the bottle, in the bottle, and gulp it all, and gulp it all, and gulp it all.
Baada ya kupiga muhuri, baada ya muhuri huo, Mungu anataka, anakutaka wewe upate sasa majimaji ya ile muhuri katika chupa, na ukaimeze, umeze yote, ukunywe yote, ili wakati wote, wakati wote una kile ambacho unachukua kuweka muhuri, kuweka muhuri kile ambacho ni chako toka kwa Mungu.
So anytime, anytime you want what it takes to stamp, to stamp what belongs to you from God. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You need to be filled, to be baptized with the power of the Holy Spirit.
Lazima ujazwe, ubatizwe na nguvu za Roho Mtakatifu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Rasakushikiriabakata. Thank you, Jesus.
Haleluya. Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Bwana. Oh, haleluya.
Urabakasatarabakashunto.
Asante Bwana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Jesus Christ. When he came on earth, praise God.
Yesu Kristo alipokuja duniani, Bwana asifiwe.
The Bible says, as he was being baptized in the river of Jordan, in the river of Jordan, as he came out, the Spirit of God, the Spirit of God came from heaven like a dove, like a dove, and it settled on him.
Biblia inasema alipokuwa akibatizwa katika mto Jordani, katika mto Jordani, na alipotoka nje, Roho wa Mungu, nasema Roho wa Mungu alikuja kutoka mbinguni kama njiwa, kama njiwa,
It is settled on him.
akamkalia juu yake, akamkalia juu yake, akapatia mfano, akatupa mfano wa kile kinapaswa kufanyika maishani mwetu.
He gave us a model. He gave us a model of what should happen in our lives. So, praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God. If Jesus himself
Kama Yesu mwenyewe
had to receive the Holy Spirit for him to be complete, for him to be able to do the task God has given him here on earth.
ilibidi apokee Roho Mtakatifu ili akamilike, ili aweze kutenda ile jukumu ambalo Mungu alimpatia hapa duniani.
Then what of us Christians?
Je, sisi Wakristo wa leo ni kiasi gani ambao tunahitaji, tunachohitaji tubatizwe na nguvu za Roho Mtakatifu, za Roho Mtakatifu, ili kwamba tuweze kutimiza maisha yetu ya Kristo katika ukamilifu wake wote, kwa ukamilifu wake.
How much? How much we need to be baptized by the power of the Holy Ghost, of the Holy Ghost, so that we are able to fulfill our Christian life in fullness, in fullness. Praise God.
Bwana Amen.
Praise God. How much we need.
Kiasi gani ambacho tunahitaji?
We need as Christians who have believed and confessed Christ Jesus as our personal Savior.
Tunahitaji sana kama Wakristo ambao tumeamini na tumekiri Yesu Kristo kama Mwokozi wetu, tunahitaji kujazwa na nguvu toka juu, ili kwamba Ukristo wetu uwe rahisi, uwe rahisi, uwe rahisi, ili kwamba tuweze kukabiliana, tukabili Ukristo wetu katika njia anataka tuihifadhi.
We need to be filled with the power from on high so that our Christian life becomes easy, easy going, easy going, so that we can be able to manage, to maintain our Christianity in the way God wants us to maintain it. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Doesn't matter.
Haijalishi hata kama shetani amesema yote nenda, nitarudia tena, nitarudia hata mara 10, nitarudia, nitarudia.
Even if the devil says the power has gone, I will still repeat this message. I will still repeat it. Even if I repeat it 10 times, I will. I will. I know the devil did not want this.
Shetani hakutaka, nilijua na nikajua ameshindwa.
I knew, I knew, I knew. But he is defeated. Praise God.
Bwana asifiwe.
We need that power.
Tunahitaji nguvu hizo, tunahitaji hizo nguvu,
We need that power. We need it.
We need it. For us not to struggle.
Tunahitaji ili tusing'ang'ane.
Not to be struggling. To be Christians.
Tusing'ang'ane kuwa Wakristo.
To be Christians.
Kuwa Wakristo.
To fulfill what is required of us as a Christian.
Ile ambayo tunatakikana kwetu kama Wakristo.
As a Christian. To live a proved Christian life.
Kama Wakristo. Kuishi maisha ya ushindi ya Ukristo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
We need power from on high.
Tunahitaji nguvu wa Mtakatifu.
We need the Holy Spirit in our lives.
Tunahitaji Mtakatifu maisha mwetu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God. The Bible says, to them that believe, to them that believe, he gave them the power to be the children of God.
Asifiwe. Biblia inasema yule kwa wale waaminio aliwapa uwezo wafanyika watoto wa Mungu.
Now, which is this power?
Ni nguvu gani?
Which is this power?
Ni nguvu zipi?
It is the one which Christ had to receive to be a complete son of God.
Ni zile ambazo Kristo alikuwa anaipokea ili akamilike kama mwana wa Mungu.
Praise God. For him to be able to usher Christianity on high.
Bwana asifiwe. Ili akaweze kuingiza Ukristo hapa duniani, ili akaweze
For him to be able to Jesus Christ. Praise God. To defeat the devil.
Bwana asifiwe, amshinde shetani, ili amshinde shetani lazima na Roho Mtakatifu, ili aweze kumshinda kushinda dhambi, ili ashinde dhambi.
To defeat the devil. He had to have the power of the Holy Spirit for him to be able to defeat sin. To defeat sin. He had to have power of the Holy Spirit.
Bila na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Praise God.
Bwana asifiwe, asifiwe.
Praise God. And that is what every Christian is mandatory.
Na hiyo ni kila Mkristo amelazimika, amelazimika awe nazo ili uweze kuishi maisha ya ushindi ya Ukristo, unahitaji maisha haya ambayo ni rahisi kutembea, ambayo ni rahisi kutembea,
It's a mandatory for him to have, for you to be able to lead a victorious Christian life, to lead a life that is easy going, that is easy going, that does not seem a burden in your life.
ambayo si mzigo ndani ya maisha yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana
When you have this power, when you have this power, you will not struggle.
ukiwa na nguvu hizi hautang'ang'ana, haung'ang'ani kuwa Mkristo, kuishi maisha ambayo ni kulingana na matarajio ya Mungu kama Mkristo, kama maandiko yanavyosema.
You will not struggle to be a Christian, to live a life that is according to the expectation of God as a Christian, as per the scripture. Praise God. Praise God. You will not live lives
Bwana asifiwe. Hautaishi maisha
that are neither cold nor hot, neither Christian nor of the world.
ambayo si moto wala baridi, ama Kristo ama ulimwenguni.
You will not live that.
Hautaishi hivyo.
Why?
Kwa nini?
Because you have received the power.
Maana umepokea nguvu, umepata nguvu.
You have received the power. It is this power that drives you, that compels you to live the life that God expects of you as a Christian.
Hizi nguvu ambazo zinasukuma zinakuchochea kuishi maisha ambayo anatarajia kama Mkristo.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Children of God.
Watoto wa Mungu, watoto wa Mungu, pata hii na iwe yako, ikamate, ikishikilie,
Children of God. Get this truth and own it. Grasp it. Grasp it. Please don't ignore it. Don't ignore it.
usipuuze, kwa sababu itakuwa kuangamia kwako, itakuwa uangamia, ama hutafaulu kama utafaulu kama Mkristo, utaishi maisha ambayo
Because it will be to your peril. It will be to your peril. Oh, you will not make it. As a Christian, you will lead lives that you claim to be a Christian. But deep in your heart, in your conscience, in your conscience, when you get yourself, when you measure yourself, you know for sure you don't lead a true Christian life.
ndani ya yako, ndani ya moyo wako, dhamira yako, ukijipata, unapojipima utajua hakika mimi si maisha ya ukweli.
Though you want to, you are not making it.
Ingawa unatamani, wewe hufaulu.
Why are you not making it?
Maana mbona hufanikiwi?
Because without the power, you cannot make it.
Maana bila nguvu huwezi kufanikiwa, na nguvu hii yatoka kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo Mungu ameachilia bure bure kwa wale ambao wanaitaka, wale wanaokiwa na kiu, walio na kiu.
And this power comes from the power of the Holy Spirit, which God has released freely, freely to them that want it, to those who are thirsty. Bible says, those who are thirsty, those who are thirsty, and drink, and drink.
Biblia imesema leo wenye kiu njooni na munywe, munywe maji haya ni bure, maji
This water is free, is free. The water of life, the water of the Holy Spirit is free, is free, is free.
ni bure.
All what it needs, all it needs for you to desire, for you to desire, to realize you need it, to realize you need it, and that one will bring thirst.
Ile inachotaka ni wewe unatamani, uwe tamaa, tamani, utambue unahitaji, na hiyo italeta kiu.
It will bring thirst. And the moment you are thirsty, you have no otherwise, you have no otherwise but to go for water, but to go for water, but to go for water.
Ukiwa na kiu hauna njia nyingine, hauna njia nyingine ila kuendea maji. Uendee maji, uendee maji na unywe.
Amen. Amen. Praise God.
Haleluya!
And drink it. And drink it.
Na unywe.
Once you do it, once you do it, once you do it, you become complete.
Unapokunywa, unapokunywa unywapo unakamilika, unaanza kukamilika, unaweza nenda nyikani, jangwani, ukakutana na shetani na ukumane katika shamba la Edeni, na ukumane ukabiliana na yeye, umwambie na ujasiri, imeandikwa, imeandikwa, mwanadamu
You can become complete. You can go to the wilderness and face the devil. And face the devil. To the garden of heaven. And face the devil. Praise God. And tell him with boldness, it is written. It is written. Man shall not live by bread alone. Man shall not live by bread alone. But by every word, by every word that comes from the mouth of God.
hata mkate peke yake, bali kwa neno, kwa kila neno linalokuja toka kinywa cha Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
The foundation of a Christian.
Msingi wa Mkristo.
The foundation of a Christian.
Msingi wa Mkristo.
Without this,
Bila hii, pasipo hii,
Christians will lead defeated lives.
Mkristo ataishi maisha ya kushindwa.
Defeated lives.
Maisha ya kushindwa.
Lives without the fruits.
Yaani maisha ya Ukristo bila matunda.
Without the fruits of salvation.
Bila matunda ya wokovu.
Without the fruits of the goodness of God.
Bila matunda ya wema wa Bwana.
Without the fruits of the mercies of God.
Bila matunda ya wema.
Without the provision of God
Pasipo Mungu kutosheleza maisha ni mwako, maisha ni mwako, utatambua kwamba
in your life, in your life, you will realize you will have to work hard. So hard. So hard.
itabidi ufanye kazi kwa bidii sana ili ujitosheleze, ili
For yourself. To provide for yourself. But the moment you have the Spirit of God, which is the power of God, which is the wisdom of God, you will not have work so hard.
una ambayo ni nguvu ya Mungu, ambayo ni hekima ya Mungu, hautakuwa fanya kazi nyingi, uchache utafanya, utafanya chache, lakini utatambua mengi, maana nguvu ya Roho Mtakatifu
You will do very little. You will do very little. But you will realize a lot. You will realize a lot. Because the power of the Holy Spirit is backing your efforts with the signs and the wonders, with the miracles.
inaunga mkono na miujiza sana ajabu.
Praise God. Praise God. Praise God.
Kila Mkristo, nasema kila Mkristo, kila Mkristo
Every Christian, every Christian is obligated.
anatakikana, ametakikana atambue kwamba anahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu
He is obligated for him to realize that he needs the power of the Holy Spirit, the baptism of the Holy Spirit in his life,
ndani ya maisha yake, ndani ya maisha yake,
so that he can be able to live a victorious life.
ili aweze kuishi maisha ya ushindi, maisha ya ushindi hapa duniani.
Victorious life, here on earth. Praise God. So that he can be able to experience the breakthrough that he needs, not only in his spiritual life, but also in his physical life.
Bwana asifiwe, ili akaweze kuona ule upenyo ambao anahitaji, si maisha yake leo, maisha yake katika Bwana, maisha ya ufanisi, maisha ya sawa, maisha mazuri.
Praise God. Life of prosperity, life of well-being, well-being. Praise God.
Bwana asifiwe, maisha ya afya.
Life of health. Praise God.
Bwana asifiwe, maisha ya kuwa kile ambacho kwa maisha na utaona.
Life of having what you need for this life and in godliness. Praise God.
Bwana asifiwe.
God will provide.
Haleluya.
Because you are in a position.
Maana katika hali, katika nafasi ya kufanya na kutimiza kile Mungu anataka kama Mkristo.
You are in a position to do and fulfill what God wants of you as a Christian. Praise God.
Bwana Bwana
Praise God. Oh, Shantarabasanta. Bwana asifiwe. What is important
cha muhimu
is to get the concept.
ni upate ujumbe huu.
The concept. Praise God.
Bwana asifiwe.
You must be filled.
Lazima ujazwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
And to be filled with the Holy Spirit.
Na ujazwe na Roho
To qualify to be filled with the Holy Spirit is not to have a title.
na kuhitimu ili ujazwe, siwe na jina.
There are so many servants of God who are even pastors in churches,
Kuna watu wengi wa Mungu ambao wanachunga makanisa,
and they are only operating with the deposit.
wanafanya na kile kidogo ambao walitanguliziwa ya Roho Mtakatifu.
With the deposit of the Holy Spirit. That's why there are messes all over in the body of Jesus Christ.
Ndio maana kuna mapungufu ndani ya mwili wa Kristo.
That's why the servants of God are wanting, are wanting.
Ndio maana watu wanapungukiwa, wanapungukiwa.
They are pastors, yes, but they don't have the fruit of pastoral ministry.
Wachungaji ndio, lakini matunda hawana.
Why?
Kwa nini?
Because they lack power.
Maana hawana nguvu, hawana nguvu, na wamefikiria
They lack power. And they are assumed they are okay. They are okay.
kwamba wako sawa.
Praise God.
Bwana kiburi, kiburi ya jina, ya jina imeongoza kufikiria kwamba wako sawa, wa Roho wa Mungu wanapofanya kazi kwa ile ambao wamepatiwa kwanza.
Pride. Pride. Over title. Over title has misled them to think that they are okay. They have the Spirit of God. Only when they are operating with a deposit. With a deposit. Praise God. That's why they are stuck in mud.
Hapo ndio maana kunahitajika.
That's why they are stuck in mud. Wamekwama kwa matope.
Haya,
That's why they are stuck in mud.
wamekimbia kwa matope,
Praise God. They are stuck in mud. They are not producing anything. They are just there.
hawazalishi chochote, wako kupata sadaka.
They are just there. Collect offerings to go and eat them. Praise God. There is nothing.
Lakini
There is nothing. Praise God.
basi
Now people don't pray for people to get saved.
hata wengine hawawezi waokoke,
Because they have no confidence.
maana hawana ujasiri.
Praise God.
Haya,
Praise God. They don't pray.
hawaombi, hawaombi, mbona hawana ujasiri?
Praise God. Why don't they have confidence? God is not making them now.
The Holy Spirit is wakening them now.
Roho Mtakatifu anawaamsha ni kwa sababu unafanya kazi na ile deposit kitu ya Roho Mtakatifu.
It is because you are operating under the deposit. Deposit of the Holy Spirit. You are not baptized with the Holy Spirit, with the power of the Holy Spirit.
Hujabatizwa na Roho Mtakatifu na uwezo wa Roho Mtakatifu ambayo inamiminika, inamiminika, inaovunja kila nguvu ya giza hauna.
That is overflowing. That is overflowing. That breaks every yoke of darkness. You don't have. Praise God. That's why some of them revert to Freemasons.
Ndio maana baadhi yao wanaingia katika dini za mashetani, wanaingia katika dini za wapate nguvu, ndio kwa mkono hivi watu kwa nguvu za ili wapate nguvu, wote wapate pesa, wapate pesa, wapate pesa.
Freemasons. To go and get the power. So when they lay hands on people, people can fall by the power of evil spirits. So that they gain fame. And more people come. So that they collect money. They collect money. Collect money. Now instead of being servants of God, they turn and become servants of darkness, servants of the devil, servants of the devil.
Badala yake watumishi wanakuwa haya watumwa watumwa, maana kiburi kimewafanya
Why? Because pride made them ignore what they require from God, the Holy Spirit.
haya Roho Mtakatifu
By the power of the Holy Ghost, by the power of the Holy Ghost. Praise God. Praise God. Praise God. There are so many.
wako wengi,
I'm not just talking from the blues.
yaani siongee hewani, wako wengi sana.
This is to be told to the public. And I know some of the pastors will say, they will tell me, this is not for that congregation.
Najua wachungaji wengi wameniambia hivi, yeye sio kanisa hilo,
This you should have gone to talk to the pastors alone.
wewe umeongea mbele ya watu wengi peke yako, wewe umeongea na watu wengi peke yako.
Why would I talk to pastors alone? It was brought to me in the light. It was brought to me in the light.
Ingeweza kuona kwa mwanga. Imenifunua.
So I have to release it to the public.
Lazima niachilie ili kwamba umati wanahudumiwa na wachungaji waweze kujua.
So that when the public is being ministered by this kind of a pastor, they can be able to know. They can be able to know. And they escape. And they escape. And they escape. Praise God.
Amen.
By this era, this is coming to an end.
Kwa makosa haya itaisha huduma hii, mambo haya ya watu wa Mungu, wanawake wa Mungu wanaofanya kazi wakiwa wameweza ya Roho Mtakatifu inaisha, inaisha.
This kind of ministry, this kind of ministry of men of God, of women of God, who are operating under the deposit, only the deposit of the Holy Spirit is coming to an end. Is coming to an end. Because soon, soon, all members who are hearing this will have gone to the pastors, to the ministers who are baptized by the power of the Holy Ghost, who can be able to fulfill their needs of Christian life.
Mara karibuni, hivi karibuni, washirika wote waliosikia haya watakwenda, wataenda kwa wachungaji ambao wanaweza kutimiza mahitaji yao maisha.
Praise God. Let the truth be brought at the table.
Wacha kweli iende mezani.
The Bible says, what is spoken in darkness, what is spoken in darkness should be brought to the light.
Biblia inasema hivi, kila ambacho kinanenwa gizani kiletwe mwangaza, kila ambacho kinajulikana kinachojulikana kwenye siri kiletwe mwangazani.
What is known in secret, what is known in secret should be brought to the light. This one I knew in secret.
Hii nilijua hii katika siri, na si jana, kabla jana nikaja
This one I knew in secret. And I did not know it yesterday. I knew it before I came to ministry. When I was my form 5 and 6, there was what we call KSF, Kenya Student Fellowship.
nikaja kwa form 5 hivi wenzangu jana haya, yeye huyo bwana asifiwe.
Praise God. I am one of them.
Leo mmoja hao
Praise God. And most of them were teachers, were our teachers, who were members of Kenya Student Christian Fellowship.
wengi wao walikuwa walikuwa washirika wa hiyo chama, haleluya, walikuja shule kwetu.
Praise God. And they will come to our school. When I was his chairman, and we would go for ministry together.
Mimi kwa chama la shule tungeenda katika mimi ni mwanafunzi wao, ni walimu.
I am a student. Then we are teachers and members of KSF, the body which is supposed to take care of the Christian students.
Haya, washirika wa KCF bodi ambayo inapaswa kuangalia wanafunzi bwana,
Praise God. And when we go with the ministry with them, when I went with the ministry with them, I realized instead of them ministering to me, it is me who was supposed to minister to them.
tunapoenda kuhudumu wao, nilikuwa na uhusiano na wao, nikatambua ya kwamba baada yao kunihudumia mimi, mimi sasa huyu
Because I realized they were not baptized with the flow of the Holy Spirit.
hawajabatizwa na nguvu,
They lacked the flow of anointing.
walikosa mtiririko.
Praise God.
Haya,
What grieved me that time.
ikanihuzunisha sana miaka mingi, miaka mingi 88 mwaka 89 leo nimesoma
Many years ago, many years ago, that is 1988, 89, 88, 89. And today, I am staged to root out, to root out, to root out that effect in the body of Jesus Christ.
kuwa
Praise God. Praise God. Praise God. Nothing.
Wewe kuwa Mkristo.
Praise God.
Amen.
You must follow the procedure.
Lazima ufuate mwelekeo.
Praise God.
Amen.
And you have to desire to be filled with power.
Na lazima utamani uweze kujazwa na nguvu.
And if you are a servant of God, if you are a servant of God, you shouldn't
Na kama ni mtumishi, kama ni mtumishi, lazima usichukue vitu rahisi.
take things easy. Don't take things for granted. No, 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 no.
Usichukue vitu rahisi. Hapana, hapana.
If you know, you have no signs, you have no signs, hauna ishara, you have no signs of being baptized with the power of the Holy Ghost, please go for it.
Kama unajua, kama una alama, au una alama, au una ishara, uweze kubatizwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, lazima uende, lazima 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 uende.
Go for it. Have that. Go for it. Go for it. It is yours for free.
Ndiyo, kama utatamani, kama utatamani.
If you will desire. If you will desire. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Amen. Praise God.
Amen.
Amen. A time is coming.
Wakati unakuja,
The time that Joel prophesied.
wakati ambao Joeli alitabiri ya kwamba siku ya mwisho nitawaachilia Roho Mtakatifu katika mwili wote, vijana wataona wazee wataona ndoto.
That in the last days, I will pour out my spirit upon all flesh. Young men shall see vision. All men shall dream dreams. And that time, which is just about, once it is there, you who operated at the deposit of the Holy Spirit, you become irrelevant.
Na hiyo wakati ambayo iko karibu, wakati iko pale, wale ambao mnatumia tu kiwango, mtakuwa muonekani, mtakuwa mnashindwa.
You become irrelevant. If the members who are baptized the Holy Spirit will be ahead of you.
Washirika wale mtendo Roho Mtakatifu walikuwa mbele yenu, walikuwa mbele yenu, hautaweza kuweza kuwa wachungaji.
Will be ahead of you. And you will not be able to be their pastor. To be their pastor. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
You members, Bwana asifiwe.
Na nyinyi washirika, amen.
You to lead lives,
Kwa nini kuongoza maisha
that you can be proud of,
ambayo unaweza kufurahia,
that you can be fulfilled of as Christians.
ambayo unaweza kutimiza kama Mkristo,
The way to lead a Christian life which you are convinced is real, is practical.
maisha ya kuongoza maisha ya Kristo ambayo umeshawishika ni kweli na ni kufanya matendo, hakuna njia nyingine, ni tu pekee uweze kuwa na kitu kwa sababu ya Roho Mtakatifu katika maisha yako.
There is no other way except you develop and fast for the infilling of the Holy Spirit in your life. Praise God.
Amen.
Without that foundation, you cannot easily make as a Christian.
Pasipo hiyo misingi hawezi kutofaulu kama Mkristo, na kama huwezi kufaulu kama Mkristo, maombi yako yote, wengine wenu waita na Mungu.
And if you cannot make as a Christian, all your prayers, most of them will go unanswered by God. By God.
Mungu kwa nini?
Why? Because you will not be able to put what you know as a Christian into action.
Kwa sababu hautaweza kile ambacho unajua kama Mkristo katika matendo, hautaweza kuishi kikweli maisha ya Kristo hapa duniani, hautaweza kuweka imani yako katika matendo ili iweze kuonekana, ili iweze kuonekana.
You will not be able to live genuine Christian life here on earth. You will not be able to put your faith into action so that it becomes the reality. So that it becomes the reality. There's no way you can unless you are baptized with the power of the Holy Spirit.
Hakuna njia mpaka ubatizwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
That's why the same power had to be given to Jesus Christ.
Ndio sababu hiyo nguvu lazima ipewe Yesu Kristo.
Praise God. Praise God. It's the same power.
Hiyo nguvu ndiyo nguvu pia, ndiyo nguvu pia, ndiyo nguvu pia Mungu ambaye atatumia.
It's the same power. It's the same power. It's the same power which God listen to me.
Nisikize,
That point. It is the same power which God will use to resurrect you from your grave the last day.
ndiyo nguvu Mungu atatumia weze kukufufua kutoka kwa makaburi siku ya mwisho.
Because it is the same power that resurrected Jesus Christ from the dead.
Maana ndiyo nguvu tu ambayo ilifufua Yesu Kristo kutoka kwa kifo.
Praise God.
Amen.
Jesus used the same power of the Holy Ghost to be resurrected from the dead.
Hiyo inatumia Roho Mtakatifu kufufua kutoka kwa na kuja katika siku ya mwisho.
And therefore, when it comes to rapture, if you die without the Holy Spirit, there will be no first resurrection for you.
Kama ulikuwa bila Roho Mtakatifu, hakutakuwa na kufufuka kwa kwanza au kufufuka kwanza.
There will not be first resurrection for you. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
So, to be filled with the Holy Spirit is the most important element for a Christian, for a Christian, for him to live perfect, complete, fulfilling Christian lives here on earth.
Kujazwa Roho Mtakatifu ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Kristo, kwa maisha ya Mkristo, kwa yeye kuishi maisha mazuri, kuweza kutimiza maisha hapa duniani.
Praise God. Praise God.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Father.
Asante Yesu.
When Paul was being converted,
Paulo alipobadilishwa, alipogeuzwa, amen.
praise God. When Ananias was sent to him, the Bible says he prayed for him.
Wakati Anania alitumwa kwake, Andiko linasema alimwombea, akaokoka na akamwombea apokee Roho Mtakatifu.
Get saved, and he prayed for him to receive the Holy Spirit. If he did not have the Holy Spirit, Paul would not have done what he has as it is in the Bible, he will not have, because he will only have been operating with the deposit, the stamp of the Holy Spirit.
Kama angekuwa Roho Mtakatifu, Paulo angekuwa Kitu ambacho amefanya katika maandiko angekuwa naye, kwa sababu alikuwa anaongoza na ile chapa ya Roho na hiyo haiwezi haiwezi ile chapa ya Roho Mtakatifu haingetosha kuwa Mkristo, kuwa Mkristo kamili na uweze kufanya mambo yake.
And that one is not enough. It's not enough. The stamp of the Holy Spirit cannot be enough to make a Christian, a full Christian, an effective Christian. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
With the Holy Spirit, with the God Holy Spirit, you are able to command good things, all good things to come your way, come your way of life.
Pia ukiwa na Roho Mtakatifu unaweza kuamuru vitu mzuri, vitu mzuri uweze kuja kwa njia yako, kuja ya maisha.
Praise God. Praise God.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
The Holy Spirit is the one who leads you in all you do.
Roho Mtakatifu yeye ni Mungu anayekuongoza katika kila kitu unafanya.
That's why Isaiah said, 30:21,
Isaya anasema 21, masikio yenu itasikia neno nyuma yenu ikisema, hii ni njia, itembelee.
your ears shall hear a word behind you saying, this is the way, walk in it. Whenever you turn to the right and whenever you turn to the left, the Holy Spirit is the one who leads us to all righteousness.
Ukienda katika njia sawa, na hata ukiondoka upande mwingine, Roho anasema yeye anatuongoza katika maisha ya haki.
To all righteousness. Praise God.
Amen.
And He gives us the power to be able to fulfill the righteousness of God in our lives.
Na nguvu kuweza kutimiza maisha ya haki katika Mungu, katika maisha yetu.
Otherwise, without the power,
Kwa hivyo pasipo na nguvu, pasipo kuwa na nguvu ya kuwa Roho Mtakatifu, Mkristo hawezi
the baptism of the Holy Spirit, a Christian cannot be able to command a righteous life in his life.
kuamrisha maisha mtakatifu katika maisha yake.
Praise God.
Amen.
There's no way.
Hakuna njia.
The law could not.
Mungu hangeweza, sheria haingeweza, haingeweza, sheria 10 haingeweza, sababu Mungu alipotambua hiyo sheria 10 haiwezi kuamrisha haki katika maisha ya Mungu, akasema Yesu kuja na kwa ajili yetu, ili sababu kwa ajili Roho Mtakatifu kuweza kuamrisha maisha katika maisha yetu, na watoto hapa duniani.
The law could not. The Ten Commandments could not. That's why when God realized the Ten Commandments could not command righteousness in a human being, that's why God sent Jesus Christ to come and die on our behalf, so that by Him, by the Holy Spirit, we can be able to command righteousness in our lives and be sons of the Most High here on earth. Praise God.
Amen.
And be able to enjoy the benefits of Christianity here on earth.
Na kuweza kufurahia faida ya maisha ya Kristo hapa duniani.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu. Warumi
Romans 7:21 to 25.
7:21 mpaka 25.
I find that then that evil is present with me, the one who wills to do good.
Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nikae kutenda lililo jema,
For I delight in the law of God
kwa maana nalifurahia sheria ya Mungu
according to my inward man.
utu wa ndani,
But I see another law in my members,
lakini katika viungo vyangu naona sheria
warring against the law of my mind
inapiga vita na sheria ya akili
and bringing me into captivity,
na kunifanya mateka ya hiyo sheria katika dhambi iliyo katika viungo vyangu,
the law of sin, which is in my members.
ambayo iko katika viungo vyangu.
O wretched man,
Ole wangu maskini mimi,
who will deliver me from this body of death?
ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti?
His fighting against his inner decision.
Inaweza kupigana na sheria.
He wants to live for God.
Alikuwa anahitaji kuishi kwa Mungu,
He wants to serve God.
alitaka kutumikia Mungu,
He wants to do the right thing.
alikuwa anataka kufanya kitu sawa, lakini hafanyi.
But he's not doing it. He's not able.
Yeye hawezi.
The Bible says, he says, I do what I don't want.
Maandiko yanasema ninafanya kile ambacho sitaki.
When I want to do good, I realize a evil is close at hand for me to do it.
Kama ninataka kufanya, ninatambua ya kwamba uovu iko karibu nami kwa mimi kutenda, na anajiuliza ni nini inafanyika katika ndani yangu, katika ndani yangu.
And then he asked himself, what is happening within me? Within me. When he wants to fulfill the 10 Commandments, he realized he could not.
Akitaka kutimiza sheria 10, anatambua
He realized he could not.
hawezi.
So he was at crossroads.
Kwa hivyo alikuwa katika njia panda, alikuwa kwa njia panda.
He was at crossroads. What am I going to do?
Sasa nitafanya nini?
He had experienced this, which every Christian, so many Christians have been experiencing this.
Alikuwa na ameishi ya kwamba maisha ya Kristo, Wakristo wengi wamekuwa kiishi, wanataka kuishi maisha ya Ukristo kweli, lakini hawawezi, hawawezi.
They want to lead True Christian lives, but they are not able. They are not able. They want to partake of the promises of God.
Wanataka kuishi kwa ahadi za Mungu, wanataka kuchukua ahadi za Mungu, lakini hawawezi.
They want to partake of the promises of God, but they are not able. They hear the promises of God
Wanaona sheria za Mungu kama historia, haijakuwa ukweli katika maisha yao.
as history. It has not been a reality in their lives. They hear of people talking of the joy of salvation, but they don't experience it in their lives.
Wanasikia tu watu wakiongea safari ya wokovu, lakini haishi katika maisha yao.
They wonder why, and they are Christians.
Wanashangaa kwa nini, lakini Wakristo na siku moja wakakaa chini na wakubali Yesu kama mwokozi wa maisha yao, wakachukua hatua ya kwanza, lakini hawasikii kitu yote.
And one day they knelt down and accept Christ as their personal savior. They took the first step of salvation, but they are not experiencing what others claim to be experiencing.
Na wengine wanasema wanasikia.
What other Christians claim to be experiencing.
Kwa nini Wakristo wengine wanasikia?
What their pastors, what their pastors, what they claim to dream.
Je, wachungaji wao? Je, wachungaji wao wanasema kama ndoto, lakini hawasikii, hata hawahisi, hata kidogo hawajui.
They don't experience. They don't experience. Little do they know. Little do they know. But they took the first step toward salvation of believing and confessing.
Walichukua hatua ya kwanza katika wokovu na kuamini na kukiri, lakini wakashindwa kutambua walihitaji zaidi ya hiyo, zaidi ya hiyo.
But they failed to realize that they needed more than that. More than that. They needed to be baptized.
Walihitaji kuweza kubatizwa, kubatizwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
To be baptized with the power of the Holy Ghost. And because of lack of knowledge, because of lack of knowledge, they have never taken any step, make any effort to be able
Na kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa ajili ya kukosa maarifa, hawajapata, hawezi kuchukua hatua, hawezi kuchukua hatua yote kuweza kupokea zile ubatizo wa Roho Mtakatifu katika maisha yao, katika maisha yao.
to attain the baptism of the Holy Spirit in their lives, in their lives. That's why they are in this state of Paul.
Kwa sababu hiyo wako katika hali hii, hii maneno ya Paulo, Wakristo wengi, Wakristo wengi wako katika hiyo hali,
Most of the Christians, most of the Christians, most of the Christians, they are in this state. They are here.
wako hapo.
And some of them who are even members of the pastoral ministry, they are here.
Na wengine ni washirika na katika uchungaji wako hapo, wanafanya kile ambacho wastahili kufanya sababu ya dhambi ambayo inaongoza.
They do what they don't want to do because of the sin that is controlling them. The law of the flesh, the law of the flesh has dominated the law of the spirit in their lives, in their lives.
Sheria ya mwili, sheria ya mwili imechukua nafasi sheria ya roho katika maisha yao, katika maisha yao.
Why?
Kwa nini?
Because they lack the Holy Spirit.
Kwa sababu walisikia Roho Mtakatifu, wamekosa Roho Mtakatifu.
They lack the Holy Spirit in his right measure, in their right measure, in their lives, so that the law of the Spirit, the law of the Spirit can have the upper hand in that it can have the upper hand in their lives, in their lives.
Ni katika kiwango cha sawa, katika kiwango cha sawa katika maisha yao. Kwa sababu hiyo sheria ya kiroho, sheria ya roho haijapata katika nafasi ambayo inaweza kuwa katika mikono yao, katika maisha yao, katika maisha yao.
Praise God.
Amen.
That's why
Sababu hiyo ndio sababu wanaishi wakikosea, wanaishi maisha sio hiyo, wanaishi maisha sio hiyo,
they are living amiss. They are living amiss. They are living amiss. They hear the scriptures as myths.
wanasikia maandiko ni kama kitu si cha kweli.
Bwana asifiwe.
Ama
They read them as myths.
wanasoma tu kama nofo, wanasoma ndio,
They read the Bible, but it is never practical in their lives.
lakini haionekani kwa maisha yao, haionekani kwa maisha yao.
It is never right. Praise God.
Ama
It is not never fruitful in their lives.
haizai matunda katika maisha yao, haiwezi kuwa kweli, hata wajaribu aje, haijawahi kuwa kweli.
It is never true. No matter how much they try, it has never been true. Why?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
By flesh and blood.
Kwa ajili ya mwili na damu.
By flesh and blood, you cannot make it.
Katika mwili na damu hawezi fanya tena, hawezi faulu.
You cannot make it. The Bible says, to them that believed, to them that believed, he gave them the power.
Maandiko yanasema wale waliamini, wale waliamini, akawapatia nguvu, akawapatia nguvu.
He gave them the power. But they must desire it. They must realize the need of it.
Lazima watamani, lazima watambue wanahitaji, wanahitaji, wanahitaji.
The need of it. The need of it. They must create thirst.
Lazima na kiu, lazima kuwe na kiu ili waweze kuweza kunywa, kukunywa ile ukujaa ya Roho Mtakatifu ambaye anapatia nguvu, kupatia nguvu kuweza kuwa watoto wa Mungu, kwa Mungu.
They must create thirst so that they can be able to drink the fullness of the Spirit of God, who gives them power, gives them power to become real children of God. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
We need to realize this. And we members, we pastors, if we realize we need this, please secretly, secretly, go for it.
Lazima tutambue, sisi wachungaji tutambue tunahitaji katika kisiri, katika siri, nenda ifuate,
Go for it. Don't lie to yourself.
usijidanganye, usijidanganye.
Don't deceive yourself. If it is not there, it is not there.
Kama haiko pale na usikii, haiko pale,
If it is not there, it is not there. You will continue to struggle with your ministry, and you will never make it as you expect.
utang'ang'ana kwa huduma na hutafika kiwango unataka.
Praise God.
Amen.
And you will be meat to the devil.
Na wewe utaweza kuwa nyama ya shetani.
Praise God.
Amen.
The devil will deflect.
Ya kwamba shetani ya mishale kwa upande wako, na kile kinawachiliwa, kile kinawachiliwa itakupata, itakupata, kwa sababu hauna ulinzi, hauna ulinzi.
all arrows on your side, and whatever he releases, and whatever he releases will get you, will get you, because you have no protection. Because you have no protection. It is dangerous.
Ni hatari, ni hatari kuweza kuingia kwa kambi ya shetani
It is dangerous to invent the camp of the enemy without weapons, without weapons, because you will become a casualty.
bila silaha, kwa sababu utashikwa, utatumia vibaya,
You'll become a casualty. You will be a casualty. You will be a casualty. Casualty.
utaadhirika.
Bwana asifiwe.
Amen.
Utajeruhiwa, jeruhiwa. Praise God.
Amen.
You will be a casualty.
Ya kwamba utajeruhiwa.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
There is no use of standing in the pulpit, standing in the pulpit to invent the camp, to invent the camp of the enemy
Hakuna yoyote kusimama kwa madhabahu, kusimama kwa madhabahu katika kuweza kuvamia ile kambi ya shetani
in the arts, katika mioyo, which are bound by the powers of darkness.
katika mioyo ambayo imefungwa kuna nguvu ya giza ambayo haijapewa nguvu, ambayo haijapewa nguvu.
When you are not empowered, what you are not empowered, please remember the sons of Sceva, sons of Sceva, when they went to chase demons in the name of Paul, in the name of Jesus, whom Paul preaches, whom Peter preaches, you know what happened.
Tafadhali kumbuka wana wa Skefa, wana wa Skefa walienda wakaenda kukemea mapepo kwa ajili ya Paulo na Yesu. Paulo amehubiri, Peter alihubiri. Unajua kile kilifanyika, unajua kile kilifanyika.
You know what happened. That becomes of you when you are not baptized with the Holy Spirit.
Wewe kwa kwako kama hujabatizwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
And many of the servants of God have suffered this.
Na wengi watumishi wa Mungu wameteseka na hii.
Many of the Christians have suffered this.
Na Wakristo wengi wameteseka na hii.
They have become casualties. Wamekuwa majeruhi.
Wamejeruhiwa, wamekuwa majeraha, wamekuwa majeruhi,
They have become casualties. They have become casualties. Others have died because of the injuries from the enemy.
wengine wamekufa kwa sababu ya
They lacked protection. They lacked protection.
walikosa ulinzi, walikosa ulinzi, wako katika kaburi.
They lacked protection. They are in the grave.
Kwa nini?
Why? They ignored what is necessary in their warfare against the devil.
Walipuuza kile kinahitajika katika vita vyao
And they went and invented his camp by becoming pastors, by becoming leaders, by becoming deacons, by becoming ushers.
kuhusu shetani. Akaenda wakaingia kwa kambi yake na kuwa wachungaji, kuwa viongozi, kuwa wazee, kuwa shemasi.
And the moment you become an official in the church, you become the target of the devil.
Na ukiwa mmoja wao katika kanisa,
You become wounded by the enemy.
unaanza kuandamwa na shetani, unaanza kutafutwa na shetani.
And if you are in the state of the members, if you are in the state the members are in, you only operate under the deposit of the Holy Spirit, then your survival chances will reduce, will reduce, will reduce.
Na katika washirika, kama wewe uko katika mahali washirika wako, wewe unakuwa ukita katika kionjo cha Roho Mtakatifu. Sasa wewe kutembea kwako inapuuzwa, inashuka, inashuka.
Men have fallen asleep. Many members of the pastoral ministry have fallen asleep, have fallen asleep.
Wengine wamelala, wengine washirika katika uchungaji wamelala, wamelala, wamekufa, wamekufa kwa sababu walikosa ulinzi, walikosa ulinzi ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
They have died. They have died because they lacked protection. They lacked protection of the power of the Holy Ghost. Praise God.
Amen.
They have suffered immature deaths.
Wameteseka na kufa kifo si chao, wamekufa kifo before.
They have suffered immature deaths. Praise God.
Bwana asifiwe.
I have seen bishops
Nimeona mabishop
who are operating
wale wanafanya kazi
and they claim to be in the Pentecostal churches.
na wanasema wako katika kanisa ya kiroho, wanafanya kazi na kionjo ya Roho Mtakatifu, hawajabatizwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
They are operating under the deposit of the Holy Spirit only. They are not baptized with the power of the Holy Ghost. Praise God.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Praise God. And some of them whom I knew, they are now asleep.
Na wengine ninajua wamelala, wamelala, wamelala.
They are now asleep. They are now asleep. Praise God.
Bwana asifiwe. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu shetani anatambua atawapatia wakati, maana wanasitambua wanahitaji kupatia Roho Mtakatifu na waendee kabla hajawamaliza.
Because the devil realized he will not give them time. Because they might realize they need the baptism of the Holy Spirit and go for it before he finishes up with them. And therefore, he creates situations.
Na sasa anafanya hali, anatengeneza hali ili chukue maisha yao, kuchukua maisha yao.
He creates situations to take their lives. To take their lives. Praise God.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Praise God. Bwana asifiwe.
Amen.
It has to cut across.
Lazima
The word of God has to cut across.
neno la Mungu lazima likuje karibu
It has to minister to the members of the flock.
ili uweze kukuhudumia katika
And it has to minister to the leaders of the flock.
na kuweza kuweka viongozi ambaye wanaongoza
Of the flock. Because if your leaders are not ministered to, how will you minister to the members?
maana kama nyinyi wa viongozi ama mtahudumiwa, mtahudumiaje washirika?
The Bible says you cannot give what you don't have.
Maandiko yanasema hauwezi kupeana kile una.
How will you lay your hands for someone to receive the Holy Spirit?
Pekee mtu apokee Roho Mtakatifu.
to be baptized with the Holy Spirit.
Wapokee Roho Mtakatifu.
When you don't have.
Hata wewe huelewi hiyo ni nini.
When you don't have.
Hauelewi hiyo ni nini.
How?
Inakuwaje?
It's not possible.
Haiwezekani.
Praise God.
Amen.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Jesus Christ would not have told the apostles, told.
Yesu Kristo angeweza katika mitume kuitwa, kuambiwa,
He would not have told.
angeambiwa,
Angeambia. He would not have told the apostles to tarry ye in Jerusalem.
angeambia mitume kuweza kubaki Yerusalemu, kubaki Yerusalemu
Tarry ye in Jerusalem until they are endowed with the power from on high.
mpaka waweze kupokea nguvu kutoka juu.
Praise God.
Amen.
He blocked them.
Aliwazuia, aliwazuleta kuendelea kwa huduma,
He blocked them from continuing the ministry. From continuing. Kuendeleza, kuendelea, kuendeleza, kuendeleza.
kuendelea, kuendelea, kuendeleza, kuendeleza huduma.
From continuing the ministry. And he told them, tarry ye in Jerusalem.
Na akawaambia, ngojeni Yerusalemu, ngojeni Yerusalemu mpaka mpokee nguvu ya juu.
Tarry ye in Jerusalem until you receive power from on high. Why?
Kwa nini?
He knew if they went in ministry without baptism of the Holy Spirit, they will suffer the consequences of the sons of Sceva.
Alijua wakienda kuhudumia pasipo kubatizwa kwa Roho Mtakatifu watateseka,
They will suffer the consequences of the sons of Sceva.
wataona, watateseka kama kichapo wana wa Skeva walichapwa na mapepo.
Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
That's why he told them, tarry ye in Jerusalem.
Nikawaambia msiende, kaeni hapo, kaeni hapo mpaka mpokee nguvu kutoka juu, mpaka niseme Roho Mtakatifu akuje ndani yenu, akuje ndani yenu.
Tarry ye in Jerusalem until you receive power from on high. Until I send the Holy Spirit to come into you, to come into your life, so that after you have received power, now you can go and face the enemy.
Baada ya kupokea nguvu, sasa unasema na kukutana mapepo, na kukutana mapepo.
And face the enemy. That is when you are guaranteed of victory.
Ndio sababu uko na makini sasa.
That is the only way you are guaranteed of victory.
Ndio njia ambayo umewekewa thabiti wakati uko naye.
When you have, that is the way you are guaranteed of victory.
Hiyo sasa ndio unapatiwa uhakika wa kushinda.
Praise God.
Ama ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu.
When you have the power of the Holy Spirit. They stayed with Jesus for 3 years.
Walikaa na Yesu miaka mitatu.
Praise God.
Ama haikutosha wao kuweza kuhudumu kwa neno la Mungu.
But that was not enough for them to be ministers of the word of God. You have stayed in the church for 10 years.
Amekaa kanisani miaka 10, lakini nataka niwaambie, pasipo na ubatizo wa Roho Mtakatifu haitoshi, haitoshi wewe kuwa mhuduma katika Injili, kuweza kuwa mchungaji ya wachungaji ya washiriki, bado lazima ujazwe, lazima ubatizwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
But let me tell you, without the baptism of the Holy Spirit, it is not enough. It is not enough for you to be a minister of the gospel, to be a pastor of the flock. It is not enough. You must be filled. You must be baptized with the power of the Holy Ghost. Praise God. You must be baptized with the power of the Holy Ghost.
Bwana asifiwe. Lazima ubatizwe na nguvu ya Roho Mtakatifu.
Praise God.
Amen.
Praise na asifiwe.
Amen.
All members of the flock. All members of the flock.
Nyinyi washirika wote
You need this.
unahitaji, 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 na nyinyi wote unahitaji, naye unahitaji ujue, unaamini, unapenda, unahitaji.
You need this. You need this. And you should know you need it. And you should believe you need it. If you believe you need it, if you believe you need it, that will be a prerequisite for thirst
Kama unaamini unapenda. Kwa hivyo itakuwa ni kiu ndani yako kwa Roho Mtakatifu.
for the Holy Spirit. And the moment God sees that thirst, when he sees that thirst, he releases his water.
Na Mungu akiona hiyo kiu, akiona kiu, anawachilia maji, anawachilia maji ya Roho Mtakatifu, ya Roho Mtakatifu kuweza kubatiza.
He releases his water of the Holy Ghost. Of the Holy Ghost. You are baptized. And now you become a powerful Christian.
Na sasa na unakuwa mmoja mnakuwa Wakristo ambaye mko na nguvu.
Bwana asifiwe.
Amen.
You go to the camp of the enemy, and you just turn a machine gun.
Unaingia kwa kambi ya mashetani,
Boom! And you finish with them. And you get in and possess your possession.
unamaliza, unaendelea kumiliki kabisa, unamiliki miliki zako, unamiliki miliki zako.
You possess your possession. You possess your possession. Praise God.
Amen.
Without the Holy Spirit, you cannot possess your rights in God.
Pasipokuwa na Roho Mtakatifu hauwezi kumiliki miliki zako, hauwezi kumiliki haki zako kwa Mungu.
You cannot possess your rights in God. Praise God.
Amen.
You cannot possess your possession with the Holy Spirit because you lack power.
Hauwezi kumiliki miliki zako na Roho Mtakatifu, maana unakosa nguvu na huwezi kumwona shetani pasipokuwa na nguvu.
And you cannot face the devil without power. He will finish you.
Atakumaliza, atakumaliza kabla hujaenda mahali.
He will finish you before you go far. Praise God.
Amen.
Praise God.
Amen.
Shetani anaweka wengi wengi hiyo hali. He keeps so many.
Kabisa.
And he deceives them they are okay.
Anadanganya Wakristo, wewe uko sawa, na ukijiangalia unaona uko sawa.
And they believe they are okay. Praise God.
Amen.
When we realize they are about to realize, he withdraws He withdraws his arrows so that he doesn't pierce you so much, because you might realize and go for the Holy Spirit.
Na tukikuja kutambua kabla tujatambua, Anatuvuruta. Anatoa anatoa mishale yake ili asikudunge sana, maana unaweza tambua na uendee Roho Mtakatifu.
So he waits until you forget. And he comes and starts again, punishing you, intimidating you, intimidating you, intimidating your life.
Anangoja umesahau, anakudunga, anakudunga, anakudunga tu, anakuweka chini, anakutesa, anakutesa maisha yako.
But now you have known.
Na sasa umejua kila unahitaji.
You have known what you need. This is for everybody.
Hii ni ya kila moja, hii ni ya kila moja.
This is for everybody. And the signs of receiving the Holy Spirit.
Na alama ya Roho Mtakatifu, alama, ishara ya Roho Mtakatifu.
The signs. Ishara
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri jamani.
is speaking in tongues.
Kuongea katika lugha mpya, kuongea lugha mpya.
Speaking in tongues. Praise God.
Amen.
There's no another sign given.
Hakuna alama ingine, ishara ingine ilipatianwa kama kuhakikisha
Ishara. Given as a proof that you have received the baptism of the Holy Spirit.
umepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu.
You must speak in tongues.
Lazima uongee kwa lugha mpya hadi ujue ameingia ndani yako.
Praise God. The day you receive the Holy Spirit, you must speak in tongues.
Wakati Roho wa Mungu ataingia ndani yako, lazima uongee kwa lugha mpya.
When the Holy Spirit came upon the disciples in the upper room in Jerusalem, praise God, the Bible says there came like flames of fire,
Wakati Roho Mtakatifu aliingia kwa mitume katika ile nyumba ya juu katika Yerusalemu, Bwana asifiwe. Maandiko yanasema kukakuja ndimi za moto na ikakaa juu ya kila moja, kwa kila moja,
and it is settled in each one of them. In which one of them? And they all spoke in tongues.
na wote wakaongea kwa lugha mpya, wakaongea kwa lugha mpya.
They all spoke in tongues. The Bible does not say that some of them spoke and others did not speak.
Maandiko haisemi wengine waliongea na wengine hawakuongea. Haisemi namna hiyo. Wote waliongea na lugha mpya.
Unisaidie at my error. Jesus, help me at my error. My God, Jesus, help me.
Nisaidie, nisaidie Baba.
That gospel has been preached.
Hiyo injili imehubiriwa
That is not a must.
ambayo si lazima.
For when somebody is filled, baptized the Holy Spirit, he speaks in tongues.
Kwani lazima mtu abatizwe na Roho Mtakatifu na ongee katika lugha?
And there's been a lot of demonstration to show it is not a must.
Kumekuwa na kuelezewa kwingi ya kwamba si lazima.
So the devil has taken advantage to make people assume their status.
Shetani amechukua nafasi watu kupuuza Roho Mtakatifu,
It has made people assume their status.
ya kwamba watu wapuuze hiyo hali zao.
Praise God.
Amen.
I mean, it has made people assume they have this Holy Spirit.
Ya kwamba watu wakae tu na kupuuza wako na Roho Mtakatifu.
Yani wanajichukulia wana Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe.
Amen.
And they believe they have him. They believe they are baptized.
Wanaamini wako naye, wanaamini wamebatizwa. Kwa nini?
Why? They start saying, it is not a must to speak in tongues.
Wanaanza kusema si lazima uongee na lugha mpya, si lazima, si lazima, si lazima.
So, I don't have to have spoken in tongues for me to have the Holy Spirit.
Kwa mimi kuwa na Roho Mtakatifu, mimi niko na Roho Mtakatifu, niko na Roho Mtakatifu.
Me, I have the Holy Spirit. I have the Holy Spirit. And then if you have the Holy Spirit, what is the evidence that you have the Holy Spirit?
Na kama na Roho Mtakatifu, nini inaonyesha uko na Roho Mtakatifu?
What makes you sure that you have the Holy Spirit?
Nini inaonyesha na kwa uhakika una Roho Mtakatifu?
This gospel has been preached across the world.
Injili imehubiriwa na ikavuka mipaka.
It is time for it to be cancelled.
Nini
It is time for it to be cancelled.
sisi tuweze kuweka?
Because there's nowhere in the Bible where they were filled with the Holy Spirit and they did not speak in tongues.
Maana kuna kwa Bible ambaye ulijazwa Roho Mtakatifu na hawakuongea kwa lugha.
Praise God.
Amen.
When Peter went to Cornelius, the Bible says, as he spoke, the Holy Spirit, when he went to Cornelius,
Petro amepeleka kwa Cornelius. Maandiko yanasema alipoongea Roho Mtakatifu, alipoenda kwa Cornelius, alipoenda kwa Cornelius, maandiko yanasema alipoongea, wakati alipoongea na kwa wao umati na Cornelius nyumbani, Roho Mtakatifu akaangukia ndani na wote wakaingia na wakaongea na lugha mpya, wakaongea kwa lugha mpya, wakaongea na lugha mpya.
the Bible says, as he spoke with the multitude at Cornelius' home, the Holy Spirit fell on them, and they all spoke in tongues. And they all spoke in tongues. And they all spoke in tongues. There's no way, there's no way, nowhere, nowhere where people were filled with the Holy Spirit and they did not speak in tongues.
Hakuna yeyote, hakuna njia yote, hakuna njia yote mahali, hakuna mahali watu walijazwa na Roho Mtakatifu hawakuongea na lugha mpya.
Praise God.
Amen.
Then if it is so, how do we prove?
Na kama ni hivyo, tunahakikisha
How do we prove that we have been baptized that with Holy Spirit?
tumebatizwa na Roho Mtakatifu,
That we don't just operate with a deposit.
ya kwamba sisi sio kionjo tu peke yake.
How do we prove? How do we prove?
Tuna uhakika gani?
Praise God.
Amen.
Then the word of God would have sent us into confusion.
Naye neno la Mungu lingekuwa limetupa katika kuchanganyikiwa, lingekuwa limetuchanganya
It would have confused us. If there is no immediate evidence, there is no immediate evidence for a believer to prove that he truly he has been baptized with the Holy Spirit, whom he can't see.
kama hakuna udhibiti hakika, kama hakuna udhibiti kamili kwa Mkristo kwa ya kwamba kweli amebatizwa na Roho Mtakatifu ambaye tuwezi ona, ambaye tuwezi ona.
Whom he can't see. How will he be sure that he has been filled with the Holy Spirit?
Sasa jinsi gani? Jinsi gani? Na itajulikanaje umejazwa na Roho Mtakatifu?
Please, please, let us not take the word of God out of context.
Tafadhali tuache kupuuza neno la Mungu.
And I'm not criticizing the preachers.
I'm not criticizing the preachers.
Mimi siharibii majina wachungaji.
That was their error.
Hiyo ni makosa yao.
That was the level of the understanding.
Ilikuwa ni kiwango cha kuelewa kwao.
Praise God.
Amen.
That was the gauge of the Holy Spirit operating in their wisdom, in their error.
Ilikuwa ni kiwango ya Roho Mtakatifu ambaye alikuwa fanya kazi katika hekima yao, katika makosa yao.
There is no way yesterday can be today.
Hakuna chochote. Leo inaweza kuwa jana, inaweza kuwa leo, hapana, haiwezekani.
No way. Newness has to develop.
Upya lazima ionekane.
Praise God. We have to move from analog to digital.
Lazima tutoke kwa zamani na tuingie kwa upya.
Praise God.
Amen.
The way the gospel was being preached
Injili ilihubiriwa kule zamani miaka iliyopita 100, sio inahubiriwa leo.
100 years ago, it is not the way it's being preached today.
Leo
The grace has increased.
neema imeongezeka.
The Bible says, where sin increases, grace increases more.
Biblia inasema mahali dhambi inaongezeka, neema inaongezeka zaidi.
Praise God.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo watu wa sahi, wadumu wa sahi lazima wapewe
So, the people of the recent times, the ministers of the recent times, they have to be given deeper revelation, deeper revelation, deeper revelation, because the devil has been able to have more craftiness, more deep craftiness.
ufunuo tofauti, ufunuo tofauti, kwa sababu roho shetani amewadanganya, amewadanganya.
Praise God.
Amen.
The devil is misusing, is misusing, is misusing that explanation that we don't have to speak in tongues.
Shetani amekuwa akiwatumia, ametumia, anawapoteza. Hiyo kuelezea ya si lazima tuongee kwa lugha.
And that's why we have so many Christians in the church who are not baptized with the Holy Spirit, and they believe they have.
Na sababu hiyo tuna Wakristo wengi kanisani wajabatizwa na Roho Mtakatifu na wanaamini wako na Roho,
Believing alone,
wanaamini peke yao.
believing alone, kuamini peke yake, believing alone, kuamini peke yake, will not baptize you with the Holy Spirit.
Anaamini tu peke yake, anaamini peke yake, wameamini peke yake, haiwezi kubatiza na Roho Mtakatifu.
You must desire, you must thirst, and you must go for it.
Lazima utamani, uwe na kiu, lazima uende.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Desiring water is not enough to quench your thirst.
Kutamani maji si haitoshi kumaliza kiu yako, lazima ukinyoshe, unyoshe na uchukue
You must reach your hand, reach your hand and take it and drink it.
na ukunywe.
Praise God.
Amen.
And once you drink it, you will sense, you will sense, you will quench, sense the presence of water in you, and the sign, the sign, the sign will be the thirst will be quenched.
Na ukikunywa utasikia, utasikia, utahisi utasikia ya kwamba uwepo wa maji ndani yako na alama na ishara, ishara itakuwa kiu.
The thirst will be quenched.
Unasikia imeondoka kiu, kama vile nimesikia, kama vile nimesikia kiu imeondoka.
You will be sure. You will be sure. You have drunk water.
Utauhakika umekunywa maji,
It's not oil. It's not oil. You have not drunk oil.
si tuku.
You have drunk water. You have drunk water.
Umekunywa maji, umekunywa maji, kwa sababu ishara
Because the sign will be quenching, quenching, quenching of your thirst.
itakuwa inaondoa kiu, inaondoa kiu yako, inazima kiu yako.
Praise God. So the sign
Ishara ya kupokea kubatizwa na Roho Mtakatifu, kuongea na lugha mpya, kuongea na lugha mpya.
of receiving, of being baptized with the Holy Spirit, speaking in tongues, speaking in new language. When you hear yourself speaking in new tongues, then now you realize, now I have the Holy Spirit.
Ukisikia mwenyewe ukiongea na lugha mpya, sasa jua, tambua Roho Mtakatifu yuko ndani yangu, naongea lugha mpya na sijafundishwa na mamangu ama mwalimu wangu ama mtu yote, imekuja tu miujiza, miujiza.
I'm speaking in a language I've never been taught by my mother or by my teacher or by anybody. It has just come miraculously. Miraculously. Because the Holy Spirit, the Holy Spirit has come upon me in his fullness, in his fullness, in his fullness.
Maana Roho Mtakatifu ameingia ndani yangu katika kujaza, katika kujaza, katika kujaza, na utaishi maisha ya uhakika katika maisha yako.
And you will live confidently in your life that your power, your power to overcome all the powers of darkness.
Una nguvu, una nguvu kushinda kila nguvu ya giza.
Praise God. You will be moving as a conqueror.
Amen. Utakuwa unatembea kama mtu mshindi,
You will be moving as a conqueror.
unatembea kama mshindi, kugonga, kushinda, kushinda kila changamoto zako, kila changamoto zako zote.
To conquer, to conquer, to conquer all your circumstances, all your challenging situations. Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Amen.
You can only experience victory
Unaweza kusikia ushindi
by the power of the Holy Ghost.
kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
By the power of the Holy Ghost. Without the power of the Holy Ghost, you will be operating in the law.
Pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu utakuwa tu uko pale chini, uko tu pale chini.
In the law. Utaoperate katika sheria.
Unaweza utakaa katika sheria,
Don'ts and do's and don'ts. Do's and don'ts.
do and don'ts.
Praise God. You will be operating with the law. Praise God. It might not have a Kiswahili interpretation. Do's, that is, you will operating with don't do this and do this.
Unakuona ya kwamba fanya hii na usifanye hii.
Praise God.
Amen.
And the Bible says, rules and regulations have no use.
Maandiko yanasema ya kwamba sheria na mwelekeo haina kutumika, haitumiki kutazama, kutazama, Kuzuia.
Have no use in checking. In checking. Kuzuia. In checking.
Kuzuia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Fleshly indulgence.
Katika mwili na vitu zingine.
Matendo ya kimwili. Praise God.
Amen.
Rules and regulations
Ya kwamba mwelekeo na mwongozo
have no use in checking.
haina kazi Kutazama.
Praise God. In checking.
Kuzuia.
In checking fleshly indulgence.
Kuzuia
You cannot overcome the desires of the flesh by rules and regulations.
mwili na mitendo hawezi kushinda tamaa ya mwili katika mwelekeo na sheria.
You can only overcome the desire of the flesh when you are empowered by the presence of the power of the Holy Ghost.
Hawezi, unaweza kushinda mwili wakati una nguvu na uwepo wa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
You need all this. We need all this.
Unahitaji yote. Unahitaji yote.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Urabaka santa rabaka sukuria baka